Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin salawatu rabbi wasalamu alayhi. Hadithi ya leo, Allahu subhanahu wa ta'ala ametufundisha katika Qur'ani zaidi ya robo ya Qur'ani ni waadhi, na zaidi ya robo ya pili vile vile ni nasaha, usimamizi wa maelezo. Na hapa tunaangalia hadithi ya kwanza ambazo ni tatu lakini zimeshikamana pamoja kwa kuambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qala, Bwana Mtume amesema, inna mimma adraka an-nasu min kalami nubuwa al-ula idha lam tastahi fasna ma shi't. Katika mapokezi ya elimu na maneno mazuri yaliyopokewa kutokamana na mitume wa nyuma kabla ya Uislamu, kabla ya Bwana Mtume, mitume wote mapokezi yao kila mmoja ampokeza mwenzake katika elimu hilo muhimu sana. Idha lam tastahi, usipoona haya, ikiwa uso wako haujali, yani if you are shameless, fasna ma shi't, fanya utakalo. Lakini kama tudinu tudanu, kama unavyofanya nawe utafanyiwa. Ikiwa nkudhulumu watu, ikiwa nkudanganya watu, ikiwa nkuibia watu, ikiwa nkunyanyasa watu, ikiwa nkukosea watu heshima, ikiwa nkudhalilisha watu, kila kitu kina malipo yake. Kwa hivyo kuona haya ni katika shina na katika maagizo makubwa ya mitume wote. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema vile vile katika hadithi nyingine alladhi rawahu Muslim, anasema alhayau khair kullu, kuona haya ni khairi kamili, jambo ambalo halina haya. Mfano, mtu yuko peke yake, lakini kuna jambo baya latakafanyika, au ye mwenyewe ataka ankwenda pahali akaona amana imewekwa na hakuna mtu kabisa aweza kutukua akaondoka nayo, lakini ikiwa ana haya au ana dhamiri hai, basi mtu huyo hawezi kufanya makosa hata akiwa peke yake. Kwa hivyo kule kuona haya, yani uso utoke jasho, uso ukumbushe akili na ukumbushe moyo kwa hili jambo si sawa, basi mtu kama huyo ni muumini kweli kweli. Ndio tunaona hapa Bwana Mtume anasema alhayau khairu kullu, kuona haya ni khairi kamili. Na vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau la yati illa bikhair, mtu mwenye haya hafanyi jambo ila la khairi. Mtu akija na khairi basi yatokamana na kuona haya kwake. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam anasema marra ala rajulin min al-ansar, alipita kwa mtu mmoja katika maansar, wa huwa yaidh akha, na vile vile alikuwa akimpa waadhi ndugu yake fil haya, kuhusu kuona haya. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Bwana Mtume akamwambia da da, watana naye, watana naye, fa innal haya min al-iman, hakika haya ni miongoni mwa imani. Hakuna kitu kinakamilisha imani, hakuna nguzo iliyo na nguvu miongoni mwa nguzo za imani kama kuona haya. Tuone haya sana na tuogope Mungu vile vile, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume katika hadithi anasema unapoinua mikono Mungu huona haya, yani aona kasoro asipokujibu. Kule kuinua mikono kumuomba Mungu, ukimwomba Mungu tu hata kama uko peke yako, basi Mungu juu mbinguni huona haya, lazima akujibu, kwa sababu wewe wamuinulia yeye muumba mweza. Tusidhalilike na wanadamu, tueleze vile kama kuna jambo lawezekana vizuri, lakini kwa Mungu sisitiza, kwa sababu Mungu yuwaona haya na Mungu hachelewi. Kwa nini Mungu huona haya? Kwa nini? Huyu aniomba, basi mimi lazima nimlipe, au lazima nimpe, au lazima nimfanyie. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika sifa zake kubwa, baada ya kuwa ni mwaminifu na ni mkweli na ni mtu wa ahadi, vile vile kana hayiyun. Bwana Mtume alikuwa ana haya nyingi sana katika maisha yake, na amekamilika wema wake na uzuri wake, na hakuna pambo zuri kama tabia njema, na moja katika tabia njema ni kuona haya. Wassalamu alaikum wa jazakumullahu khaira.